Nimewaita hapa kwa lengo la kwenda kuitafuta nadhiri ya kuzimu. Sasa basi, na waamuru mkaichukue mara moja.
Bibi mdogo.
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Brother, ngoja kuna jambo tunataka tuongee bwana. Maana mimi yaani mambo yananishinda mimi.
Mambo gani mdogo?
Unajua brother, hapa ndani sasa hivi ni mtu wa kuingia, kutoka, kutoka, kuingia. Hujui anaipika nani, hujui anaideki nani, hujui nani anayepeleka maji chooni. Wewe kazi yako kuoga, kula, kunywa chai, kitandani. Wewe unajua nani anayefanya kazi hiyo?
Kwani hapa nimemwacha nani? Simekuacha wewe hapo. Kwa hiyo nataka nini nitoke kazini, yaani mimi nifanye kazi ya kutafuta hela. Nitoke kazini nifike napika, wewe umekaa ndani kazi yako kuangalia TV na kulala.
Kaka, nasema hivi, mimi nishachoka. Kila siku mimi niyo napika mimi. Niyo na deki. Chooni yenyewe ukiingia afu choo unaiacha hivyo hivyo chafu. Ndio nini? Mimi wewe unaona mimi mdogo wako nini? Unaona huruma?
Kwani nimekutoa kijijini, nimekuleta hapa. Ulifikiri umekuja kukaa kwenye masofa tu, kukaa kurelax, kuenjoy maisha? Fanya kazi. Wewe umeshindwa kulima wewe?
Kwa hiyo mimi nimekuja kupika.
Kusoma umeshindwa wewe? Usiweke habari hizo. Fanya kazi hapa nyumbani.
Hamna marefu yasiyokuwa na mwisho. Kaka, mimi nimechoka. Mimi nimechoka kila siku mimi niyo napika mimi, wewe kaza kukula tu kunywa. Yaani wewe vipi bwana? Na wewe inabidi wewe unajishughulisha bwana. Sio kila siku wewe tu mtu wa hivyo. Wewe vipi bwana?
Anayekulisha ni nani hapa?
Wewe mimi najilisha mwenyewe, mimi nilishi mtu.
Sasa tutaona kama unajilisha mwenyewe.
Brother,
Nini?
ndio nishakwambia sasa. Humu ndani mimi sipiki, sifanyi kazi yoyote, afu nakula nitakula, afu naona utafanya nini?
Kwa nataka tushindane au sio?
So tushashindwana hapo wenyewe.
Tushashindana eh? Hii nyumba utaona chungu sasa.
We
Nakwambia hapo tuondoka.
siondoki. Na kupika sipiki, sifanyi kazi yoyote, afu nione utafanya nini? We nani bro, wewe unanipelekesha kama hivyo? Kila siku mimi napika mimi tu.
Sawa.
Kazi gani wewe kula tu, wewe vipi bwana? Afu watu wengine sijui wakoje. Eti mimi niyo napika, nafanya nini? Kazi zote mimi nafanya, mimi niyo na deki. We nini wewe?
Wewe Abdul wewe. Wewe Abdul. Njoo.
Unanitia nini tena? Au ndio ushakubali ombi langu? Na utakuwa na deki, utakuwa unafanya usafi nini?
Kuna watu wanagonga mlango kule. Kawasikilize. Kawasikilize, unamwangalia nani sasa?
Ovyo, mtu mzima ovyo. Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Karibuni.
Baba samahani,
Bila samani.
tulikuwa tunaomba kazi.
Kazi? Nyie kina nani?
Sisi ni watoto tu tunatokea huko bondeni, sasa hatuna kazi.
Kaka, tunaomba tusaidie.
Nyie ndio mlikuwa mnagonga geti?
Kaka, tunaomba tusaidie, tunaomba kazi kaka.
Ndiyo, ndo sisi.
Sawa, ba mnagonga kwa nguvu sana. Nyie mnajua gharama ya geti?
Tusamehe tu bure, hatukujua kama ni hatuwezi.
Tunaomba tusaidie baba.
Naomba tusaidie.
Kwa hiyo mnataka kazi.
Ndio, tuna shida ya kazi,
Baba, tuna shida na kazi.
Ila nyie sijawaelewa. Huu nani na wewe nani? Yaani mpo vipi?
Mimi Johari, huyu ni kaka yangu.
Ehe. Ah, yaani mtu na kakake.
tunaomba tusaidie. Huyu ni dada yangu,
Msaidie kaka yangu.
Mpo serious au mnatania?
Naomba saidie kaka yangu, naomba tusaidie.
ndio maana tumekuja tunaomba kazi, tuna uhaba wa kazi, tunaomba,
Yoyote baba yangu, yoyote tutafanya.
tuko tayari.
Okay. Basa haina shida, ngoje nikaongea na brother wangu.
Kuosha vyombo yoyote tu.
Nakuja muda si mrefu hapo.
Sawa.
Nisubirieni hapo hapo. Kaka, nimefurahi sana, nimefurahi mno. Kilio changu Mungu kakisikia.
Kilio chako Mungu?
Kakisikia.
Kilio gani?
Kweli kweli Mungu amtupi mja wake. Kuna watu hapo getini wanataka kazi.
Kuna watu?
Wanataka kazi. Na kuomba sana wakubalie waingie humu ndani tu wafanye kazi. Wewe mwenyewe unaona mimi ninavyoteseka kila siku, mimi tu kila siku napika na deki, nasafisha chooni. Wewe unionee huruma kakangu. Wakubalie, nenda basi kaongea nao.
Unajua mdogo wangu umedeka sana.
Aso na deka bwana, wewe naye inabidi wewe unaangalia bwana. Mimi mtoto wa kiume na kwa hivi napika, nafanya hivi na kusogeza wewe chakula. Kweli? Kuwa na huruma bwana kaka. Wewe kaka vipi bwana? Ah, mcheka kidogo naye. Leo unanuna kama hivyo. Wewe vipi bwana?
Basi sawa, twende basi.
Ah, wewe inabidi ndio ukaongea nao. Mimi haina haja ya kwenda huko. Wewe nenda mwenyewe.
Wewe si ndio umeona?
Wapo pale getini.
Basi sawa.
Haya.
Habari zenu?
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Samahani kaka, tulikuwa tunaomba kazi.
Mnaomba?
Tulikuwa tunaomba kazi kaka.
Mnaomba kazi.
Ndio.
Mpo hivi. Ama hata kifurushi cha nguo.
Kaka, tunaomba tusaidie. Nimefukuzwa na mume wangu.
Tumefukuzwa, ndio maana tumetoka kama tulivyo. Dada nyamaza, utasahau yote hayo.
Eh?
Nyamaza.
Kaka yangu,
Kaka, samani, tunaomba kazi, tumekuja.
nimefukuzwa na mume wangu.
Tumefukuzwa, hatuna chochote, tumekuja kama tulivyo. Dada nyamaza, nyamaza dada, nyamaza. Nyamaza, Mungu ni mwema.
Nimefukuzwa kaka yangu na mume wangu.
Mmekuja kuomba kazi, hamjaja kulia. Kazi mnapata. Mnaweza kazi?
Tunaweza.
Mnaweza?
Tunaweza kazi.
Eh? Okay. Kama mnaweza kazi, fine. Basi mtaanza kazi. Karibuni. Karibuni sana. Mjisikie mpo nyumbani. Hapa mtafanya kazi. Na imani mtafanya kazi vizuri, si ndio?
Ndio.
Yale yote yaliyopita mjaribu kuyasahau.
Okay.
Tunashukuru sana.
Hapa mtaishi maisha mengine, japo kuna mdogo wangu yupo hapa anaongea sana. Mjitahidi kwenda naye vile anavyotaka yeye.
Haina shida.
Sawa, si tuko tayari na tunashukuru sana kwa kutukaribisha. Mungu akubariki sana.
Tunashukuru.
Mtu niangushe, si ndio maana?
Hatuwezi kukuangusha. Yaani tutafanya kazi kwa uweledi na wa ubora. We mwenyewe tu utajionea kazi tunayoifanya.
Basi sawa. Mengineyo mdogo wangu atawaelekeza, mimi ngoja niende kazini.
Sawa.
Sawa kaka, asante.
Basi mbaki salama.
Kazi njema.
Haya, asante.
Njema baba.
Wewe Abduli.